Haujafika. Haleluya. Hebu nisome tena kipengele cha karibia mwisho. Kipengele kingine ni kwamba shetani kwa kufanya vita na watakatifu mbele za Mungu kwa kutumia mafunuo ya watu wengi. Mafunuo ya watu wengi yanaweza kuibuka kinyume cha mtumishi wa Mungu au watu wa Mungu. Mafunuo yanayokiri kwamba yametoka kwa Mungu. Haleluya. Sasa anaweza kutumia mafunuo ambayo yanaonyesha kwamba huenda mtu huyo amesema kutoka kwa Mungu. Yaani mafunuo yanakuja lakini yana dalili kwamba huyu mtu amesema, Mungu amemwambia. Hivyo anaweza kutumia mafunuo yanayotoka kwa watu wengi kuhusu mtu binafsi au watumishi wa Mungu kwamba Mungu amewaambia jambo kukuhusu. Haleluya. Mfano, ukiwa na wana maombi, badala ya waone huduma yako inapoendelea, wakaanza kuona umeanguka, umezungukwa, umefanywa nini. Sasa wakati mwingi unaweza ukasadiki, na ukisadiki kinachoingiza kwako ni hofu juu ya safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utaanza kuhisi kuwa na hofu, na mara nyingi mafunuo yakitoka kwa watu na wakawa ni watu wa Mungu inaleta shida sana, kwa sababu unaingiwa na hofu, unaweza kuwa na mashaka na wokovu wako, unaweza kuwa na mashaka na imani, safari na huduma, na unaweza ukafika mahali ukaanza kuanza kwamba huenda mimi nilimwacha nani? Nilimwacha Mungu. Lakini kweli hujamwacha Mungu. Mafunuo hayo hutokana na ufalme wa giza ili kuweza kukutishia na kukufanya ufedheheke na wakati mwingine kata tamaa au kuiacha njia. Hivyo kuwa makini sana. Haleluya. Na watu wanaokuombea. Ukiona wanaanza kuona mafunuo ambayo sio, kuwa makini. Pambana. Imani ikae vizuri uweze kushinda vita hivyo, kwa sababu huwa ni vibaya mno. Unaweza ukahisi kama Mungu hayupo. Mwanzoni walikuwa wanatabiri mambo mazuri, si ndio? Alafu baadaye wanaanza kusema tumeona sasa wewe umekuwa shetani. Sasa tumeona kwamba umemwacha Mungu. Tumeona wanawake wamekuzunguka. Tumeona umezini. Tumeona umekufa kiroho. Tumeona mpaka Tanzania hakuna ujumbe tena. Mbona mimi Mungu hajaniambia? Sasa haya mafunuo mara nyingi yakija kwa mtu ambaye ana Mungu na yametoka kwa watu ambao wana Mungu, kesi ni moja tu, kuingizwa uoga na wasiwasi na mashaka juu ya safari yako. Amen. Kwa lugha rahisi waambie tu hawa watu sio Mungu, halafu nyamaze. Na usiamini chochote. Waambie tu sio Mungu, halafu nyamaze. Na usikae na mtu kikao chochote. Kwa sababu hivi vitu huwa vinatoka kwa shetani moja kwa moja na vimepikwa na ufalme wa giza kumfanya mtu asiendelee na safari yake ya imani. Maono kutoka kwa watu mengi yanatishia huduma yako, maisha yako kiroho, ufahamu wako, ndoa yako na nini. Uelewe huwa sio Mungu mara nyingi. Shetani hutengeneza mikanda michafu na mifumo ya kuja kuharibu ufahamu wako na maisha yako ili akugandamize upate mashaka juu ya imani, wokovu na hata kwenda kwako ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unamshindaje shetani katika mambo hayo yote tumeyazungumzia? Andika kwanza, unamshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa kinywa chako. Tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa kinywa chetu, vinywa vyetu. Ufunuo 12 mstari wa 11. Tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Si mnajua damu iliondoa dhambi. Kwa hivyo njia ya kumshinda shetani, dhambi ikishaondolewa kwa damu hawezi kudhibiti. Mshtaki anashindwa aongee nini kwa habari yako kwa sababu umemuweza. Soma Ufunuo 12 mstari wa 11. Kwa hivyo tumia damu ya Yesu kumshinda shetani katika mazingira haya yote. Soma mstari wa 11 Ufunuo sura 12 mstari wa 11.
Tutasoma. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Yes. And they overcame, conquered by the means of the blood of the Lamb and the utterance of their testimony. For they did not love and cling to life even when faced with death, holding their lives cheap till they had to die for their witnessing. Hebu sikiliza. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo and by the utterance of their testimony, wakatoa ushuhuda wa vinywa vyao. Na nilikuambia kitu kimoja, ushuhuda anaozungumzia ni ushuhuda ambao Yesu ametenda, kwa maana Mamlaka ya Yesu, uweza wa Yesu. Haleluya. Unanielewa kweli? Usitoe ushuhuda tofauti na huo. Kuna watu wametoa shuhuda nyingine wakashindwa bado. Utoe ushuhuda ambao unahusu kazi za Yesu, utendaji wake, mamlaka yake. Unaweza kuambia watu mimi ninachojua aliniokoa na nimeokoka, imeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia kuna vibaka walinikamata mikono huku na huku siku moja eti? Mnajua nilichowaambia? Nilipiga kelele kwa kinywa changu, nimeokoka! Wakaniachia wakaganda. Watu wakanizunguka wakanitetea. Pastor mmoja akasema, mmemshika huyu? Huyu ni mtumishi wa Mungu namjua. Mmemshika kwa nini? Msipotubu hamtaishi. Twende mtumishi, tukaondoka. Lakini unafikiri ningesema msinipige? Kwisha, wanakupiga. Nimeokoka, nikapiga kelele. Na ile ikashusha nguvu fulani, wakashtuka, wakaniachia, wakaganda, watu wakajaa. Inaitwa ushuhuda, lakini ushuhuda wa aina gani? Nimeokoka maana yake ni Yesu anatajwa. Kwa hivyo usiseme maneno yako, maneno yako hayataweza chochote. Sema habari za Yesu ili ushinde vita. Sawa sawa? Wakija mapepo wanawaambia, hapa hamtaweza. Ninaye simba wa kabila la Yuda, hamwezi. Ukisema hivyo unakuta hao ndio maana umezungumza kitu kingine ambacho wao hawakiwezi kabisa. Lakini unaweza kusema mtokeni hapa, naomba mtoke. Sasa niulize, naomba mtoke maana yake ni nini? Sawa? Ninaye Mungu. Siku moja niliwafukuza mashetani hivyo. Nakumbuka mke wangu. Nikamwambia ninaye Mungu ambaye hamwezi. Mpaka vyumba huko sasa tumepanga na unaelewa unaongea hivyo watu walirekodi nini mimi sijui. Ninaye Mungu ambaye hamwezi. Nimewaona hamtapigana mkashinda. Fire! Nikaanza. How? Yo, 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 yo. Mbio! Akakimbia, nikabaki peke yangu. Alafu nikasema, Nasogea alipo karibu naye akimbie. Alikuwa anasikia uwepo wa kutisha. Anasema, hey, amevikwa nini huyu? Niliwakimbiza, walikuwa wamekuja wa bahari chini, wale wa chini. Sema pumbavu nini? Mnakuja kupigana hapa sasa hivi? Mtaniweza? Mnamjua Mungu aliye ndani? Ninaye Mungu ambaye hapamanishwi, hashindanishwi. Imeandikwa katika Daniel, nitajenga ufalme wangu. Nilipomaliza kutaja kwa jina la Yesu, fire huko hawapo. Kwa hivyo useme mambo yako, unatakiwa utumie mamlaka ya hilo jina. Ushuhuda uwe ni wa Yesu. Hajasema ushuhuda wako. Sawa, ni kinywa chako, lakini unamtaja nani? Unazungumzia kitu gani wewe? Unamzungumzia Yesu, yeye ambaye alishinda mauti. Si umeelewa tofauti ilipo eh? Watu wasema tulimshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa vinywa vyetu. Ushuhuda gani wa vinywa? Upi? Ushuhuda usio wa kwako, wa Yesu mwenyewe. Sema habari za huyu Yesu, uwezo wake, mamlaka yake. Hamtaniua. Sijamaliza kazi yangu lini. Hamwezi kufanya chochote hapa. Ili gari hamliangushi. Kwa nini? Yupo Yesu hapa ndani yangu. Mnaangushaje Yesu akiwa ndani? Sasa ukiongea hivyo wanakimbia wote kwa sababu umewadhibiti. Unajua ukiongea habari ya Yesu na ukahakikisha kwamba ndiye mshindi, wanashindwa pa kupita. Ila sema mimi nina mamlaka, wewe mwenyewe uone kitakachotokea. Sema wewe ni generator. Sema wewe ni translator. Sema wewe ni katapila, utaona kitakachotokea. Ndio unaona wanaharibika sana mwisho wao. Kwa sababu wewe ni katapila. Lakini hutakiwi kusema wewe ni katapila, hutakiwi kusema habari za Yesu, mfalme wa amani, Mungu mkuu, mtakatifu wa Israeli, mamlaka yake na uwezo. Ukishazungumzia habari zake, naambia ndio hivyo. Wakati mwingine kuna mtumishi mmoja anasema alikuwa amekusana na baba yake wa kiroho. Usikilize mtu alivyo sasa, ushuhuda wa kinywa cha Kristo. Haleluya. Wakati amekusana na baba yake wa kiroho wakapishana, alafu wakakaa mbali mbali. Wakati mambo yakamharibikia sana, akampigia baba yake wa kiroho simu. Alipompigia wakiwa wanaongea, baba yake akaongea na shetani. Akamwambia, shetani unasikia? Hebu muache huyu mtoto, huyu mtoto ni wangu, muache. Mambo haya ni ya kwake mimi na yeye. Muache. Alafu hali yake ikabadilika kuanzia hapo. Umeelewa nini maana yake? Alitumia mamlaka ya kinywa cha Kristo. Akasema mtoto huyu ni wa kwangu, mwache. Ni kesi yangu kati yangu mimi na yeye. Tuache sisi, ondoka, hauna mamlaka hapa. Akatoa mikono yake juu ya mtu akakimbia. Yule Askofu Duncan Williams. Walikosana na ila house. Walipishana.
Sasa wamepishana, mambo yakaharibika yote. Na Idahosa alisemaje? From now I leave you, na kuacha ujiende. Sasa alipofanya ujie, akafanya hivi mikono, neema ile iliyokuwa amemwekea ikaondoka. Ndio maana yake. Alafu wafalme wa giza wakapambana naye. Pa pa pa. Yaani yuko tu. Sasa akakumbuka hapa nimekosea Idahosa. Hebu nimpigie simu. Akamtafuta. Alipoongea naye, Idahosa akaongea na shetani. Akamwambia shetani, najua ulikuwa umeenda kumsumbua, sawa? Haya, ondoka. Huyo mtoto ni wa kwangu na mambo haya ni kati yangu mimi na yeye. Haya, umesikia? Haya, nenda. Akaenda. Inaitwa mamlaka ya kinywa. Lakini unatumia ndani ya Kristo. Umeelewa namna ya kushinda adui? Sawa eh? Na hivyo hata kama ni watu ambao wanaongea kinyume chako na wanakuja na mafunuo, unaweza ukadhibiti hivyo hivyo. Wakwambia sikilizeni, sio Mungu amesema na ninyi. Ishi hapo. Kwa jina la Yesu. Namjua Mungu ni naye, sijamwacha. Ukishaongea hivyo wananyamaza wote. Hakuna mtu atakayeongea. Maana hakuna atakayetetea hoja yake, ni Mungu. Umenielewa kweli? Lakini ukinyamaza, usiwaambie hicho kitu. Wataendelea kusema ni Mungu, alafu watakufa wao. Lazima useme kwa kweli kwamba huyo sio Mungu alisema naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utashinda kwa damu ya mwana kondoo. Anasema and by the utterance of their testimony, for they did not love and cling to life. Hawakuweza kuyapenda maisha yao. Even when faced with death, hata walipokaribiwa na mauti hawakuweza. Haleluya. Kupenda maisha yao. Mauti inakuja hawaogopi. Njoo. Bye, njoo, si unakuja, njoo. Sogea. Fikiria mauti inakuja, unaona yanatambaa. Sogea. Sasa hawakupenda maisha yao. Unajua kama haupendi maisha yako, anakuja simba umesimama. Ndio maana yake. Anakuja dubu umesema. Wewe sogea, sio dubu. Sogea, come here. Hallelujah. Umesema ni shetani, shetani mkuu wa wapi? Come, come, let us meet. Unaelewa Daudi na Goliath? Sogea. Pumbavu wewe. Kwanza hujatahiriwa. Eh? Alafu unatukana majeshi ya Mungu. Huna adabu wewe. Leo nitakuua, alafu nikwambie style nitakayokuua na kupiga, alafu upanga wako ndio utakatia kichwa chako. Fikiria unamwambia mtu hivi alafu anaendelea kusogea. Hivi huna adabu wewe? Ndio huna adabu au yeye? Ina maana umechanganyikiwa. Hii imani inakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unanijia kwa vijiwe na nini? Samahani. Na wewe unanijia kwa fumo na mkuki. Mimi nitakujia kwa jina la Bwana. Na wanakaribiana. Hiyo ni dalili ya mtu anayejua kutumia maisha yake. Hakuyapenda maisha yake Daudi. Hakuyapenda hata kidogo. Alafu mtu anasima, anakanyaga hivi, unasikia ardhi inayumba kidogo. Akikanyaga ardhi na vichaka vinasogea kidogo. Si huyu mtu wa aina gani? Hawezi kukimbia. Sikimbii. Sogea, wanasogea. Yaani akija naye anasogea. Wewe mtoto mdogo, leo nyama watakula nyama, ndege wa angani watakula nyama zako. Niseme hivi mfalme, kama Bwana aishivyo, leo wewe kichwa chako nitakata na nyama watakula, ndege wa angani watakula nyama zako. Akamwongezea hasira adui. Wanakaribiana, anamuongeza hasira adui. Na unajua mtu akikasirika ana uwezekano wa kukosea. Wajua vitani usitakiwi kukasirika, unatakiwa uende kwa ujasiri tu. Kukasirika umeharibu. Kwa hivyo alimchokoza kwa maneno. Hii ulikuwa hujaijua hiyo. Ukienda vitani, baada ya kupiga nyumba utapiga watu. Yaani naelewa unachanganya fahamu wako mwenyewe. Akasirika. Huyu mtoto hana akili. Hey. Daudi anasema, njoo, njoo, si unasema una nguvu, sogea, sogea. Watu wasiopenda maisha hao. Wewe njoo, si unasema njoo. Haujatahiriwa na wewe ni Mfilisti. Alafu umetukana majeshi ya Bwana, nimesikia habari zako. Umetukana majeshi ya Bwana yote wa Israeli. Hauna akili wewe Mfilisti. Mengine hayajaandikwa, hatujui majibizano yalivyokuwa makali, maana vita wanavijua. Lakini siri ni kwamba alipomchokoza kwa maneno alikasirika Goliath. Akaja anafoka tu. Anafoka, alafu naye anajitamba, anafoka, anakuja. Hajui kwamba kuna siri ya kumchokoza, awe amekasirika, apoteze mwelekeo. Hata hapo wewe alianza kuangalia nyuma. Mnaona haka katoto? Yaani haelewi. Mnaona haka katoto, mnakaona? Ndio hao, kumbe pale ndio kofia linaachia. Yaani kila kitu kinaonekana. Kadiri hapo anaendelea kukasirika, anakuja anamwambia, sasa leo. Daudi akamwambia, sasa kwa jina la Bwana leo nitakuua, na namna ya kukuua ni hii. Baada ya kukuua, upanga wako huo nitachukua kukata kichwa chako.
Tautumia huo. Ni watu ambao hawakupenda maisha yao. Hivyo ukitaka umzidi adui, wakati mwingine unaona ukishashika ushuhuda vizuri, unatakiwa hata maisha yako usiyapende. Kwa maana halisi hauogopi chochote. Hawakuogopa hata mauti ilipowajia. Holding their lives cheap till they had to die for their witnessing. Wakachukua maisha yao kuwa kitu duni sana, hata wakaifia ushuhuda wa jina la Yesu. Witnessing maana yake waliufia ushuhuda wa Kristo. Hawakumtukana Kristo mpaka mwisho wao. Hawakukubali kuikana hiyo imani ya wokovu mpaka siku ile ya mwisho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kuna kitu umeelewa namna kushinda adui, si ndio? Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni mbinu tu ya kwanza, unatumia damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Na ukisikia vichomi vya ghafla, mfano vichomi vya ghafla, maumivu ya ghafla, uchungu wa ghafla, mazingira ambayo huelewi, sawa? Weka tu hapa alafu anza kutamka damu ya Yesu. Wala usipambane sana. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Alafu uamini, yani ukitaja uamini unachokisema ni kweli. Unashangaa maumivu yanaacha. Nini imefanya? Umemshinda adui. Alikuwa ameweka mkono. Unaweka damu. Anaanza kufanya, anaanza. Huyo anaenda, unabaki salama. Kwa hivyo damu ya Yesu ina kazi kubwa, sio tu dhambi kutakasa dhambi tu. Hata kwenye kumzidi adui, ngazi za mwisho zile. Hizi ni ngazi za mwisho. Huyu ni joka. Hapo unajua ni joka wanazungumzia. Sio mapepo wadogo. Yaani huyu ni joka, yule baba wa uongo. Ndio unamdhibiti kwa damu. Haleluya asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya asifiwe.
Amen.
Sasa mfano mchawi akaingia kwako alafu kamrushia damu. Unajua umemaliza kazi. Na kutupia damu ya Yesu. Naomba uwe mtu wa mwilini kidogo. Naomba uwe mtu wa mwilini. Sawa? Sio umenielewa? Sasa ni damu kweli. Mkononi mwako umeshika. Alafu umemtupia usoni. Unaonaje wewe ushindi? Alafu sio damu ya mnyama, damu ya Yesu. Unafikia hataona tena huyo. Kwa hivyo kuna wakati tunakuwa tu wa ajabu, lakini ushindi tunao. Unajua wakati hata maombi yako itakuwa yawe vichekesho kwa watu wakati mwingine. Nakutumia. Siku moja nilimsikia marehemu Kulola anaombea watu. Wameleta watu hapo waombe. Anasema moto ushuke huko. Moto ushuke huko. Sasa kuna pepo analeta pepo mmoja analeta kisani kule. Akasema nikuonyeshe njia, Nikuonyeshe kwenye moto. Akasema kutupia. Ukisikia hiyo, unajua ukirusha hivi, kinachoenda huko ni kama ile nuclear bomb. Kuna nuclear za kimbinguni. Na ndio maana wakati mwingine katika maombi lazima uwe mtu wa technology pia. Hujanielewa? Uwe mtu wa technology kwenye maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Sio unanielewa kweli? Narusha mizinga ya moto. Sasa kama ni mizinga, mbingu zinatengeneza mizinga kwa sababu umesema mizinga wewe. Hawajanielewa. Yaani ukisema mizinga na wao hawaleti bunduki. Wanaresta mizinga. Sasa ukitupa mzinga kwenye kikao cha wa shetani wanafanya nini mzinga mmoja? Siku moja anapatikana Nigeria ameanguka, mwingine Angola, kwa sababu umerusha mzinga. Na wakati mwingine kama basi ni risasi tu, haya, narusha risasi za Yesu. Hiyo nayo inaweza kufanya kazi hivyo hivyo, kwa sababu nao wanakupa bunduki haraka, unashika, unaingiza, alafu unapiga. Kwa hivyo vita vya kiroho vina mambo ya ajabu sana. Wakati mwingine unatoa wewe teknolojia, wewe na technology. Soma kompyuta, soma kidogo. Hebu tumia. Na ndoa virus kwa damu ya Yesu. Na virus kwenye ufahamu, si ndio? Nawaza vibaya. Naondoa virus kwenye ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Kweli virus inaondolewa. Sasa ni vitu vya kiroho lazima uwe na mimi napenda kutumia ile missile, mizinga ile, nuclear bomb. Hallelujah. Narusha kombora la kiroho kwa jina la Yesu. Napindua meza kwa kombora. Ukipindua meza kwa kombora unalitupa chini kwa chini. Nang'oa meza tunaenda. Kwa hivyo nafikiri vita vya kiroho ni vizuri pia tukifundisha kwa kucheka pia. Kwa sababu ni mambo mazuri, ni ajabu sana. Na unajua inafanyika hivyo. Ukisema mizinga inaenda mizinga. Ukienda kombora inasema kombora. Ukisema bomu bomu. Sawa? Maneno ya sifi. Ukisema mishale inakwenda vimishale. Ndivyo ulivyotaka wewe. Sawa?
Natupa mishale kwenye macho ya adui. Mungu hawezi kwenda kuacha hii mishale ikapita pembeni, inamdunga macho. Natupa mishale kwenye macho yake. Natupa mishale kwenye macho yake. Au unasema nachukua fyekeo la kero na uangamizo. Ukichukua fyekeo ukifanya hivi, wanakatwa wote, wanakatwa na la moto. Akasema fyekeo la moto. Ukifanya hivi, wanakatwa na fyekeo nini? La moto. Na ndio maana Mungu anatufurahia sana tukiwa vitani wakati mwingine. Tukianza kusema, anasema watoto wangu wako vizuri. Kwa sababu kuna wakati mashetani hayana adabu. Hayana akili, yanaingia tu nyumbani anaanza kufanya vya kwao. Yanaingia tu kwenye tumbo anaanza kukoroga. Yanaingia si wapi. Sasa wakati mwingine inabidi uwaonyeshe adabu kwa kutumia teknolojia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hivi vitu mimi nimeshavijaribu na vijua. Hivi ni vitu vinatakiwa vifanyike kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema mbinu ya kwanza ni damu ya Yesu na ushuhuda wa kinywa chako. Ongea vitu ambavyo vinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano unaota bibi yako na alishakufa. Unaamka unasemaje? Sema anajua wewe sio bibi. Unasikia shetani? Umevaa sura yake, si ndio? Na kuangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nafuta kazi zako. Hautaona hicho kitu tena. Kwa sababu umetumia damu na ndio yenye mamlaka kuliko mamlaka. Hiyo ndio inamaliza vita vya mwisho vya gizani. Yaani ukiwa vitani na joka ametokea, tumia damu uone. Anaondoka mbio kwa sababu hata hivyo alipokuja kudanganya dunia, Yesu ilibidi aje. Na Yesu alipokuja kuja kwa damu. Na maana kuna mahali imeandika hey, alikuja kwa njia ya damu. Si ndio? Hiyo damu ndio inafanya ukombozi wa mwisho. Na hata vitani unaweza kutumia damu kupigana vita vya mwisho, ukamdhibiti adui. Ukisikia uchungu wa ghafla, uvimbe wa ghafla nini, unatumia damu. Unaweka damu kwenye uvimbe huo. Na ni ya moto inayeyusha. Jamani naungua. Kumbe ndio hivyo anapona. Ukitoa mkono hivyo unasikia ameachia. Ni kwa nini? Damu ina nguvu sana. Kwa hivyo amesema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na unajua walimshinda nani? Unakumbuka alikuwa ni joka, si ndio? Sasa sio majini. Kwa hivyo majini ya damu ya Yesu, jina la Yesu, maliza maliza hivi vitu. Sawa? Kwa jina la Yesu toka nendeni. Hiyo malizia huko. Ila kuna vita vingine vikija, sasa damu inatumika. Ile ngazi za mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata mtu akilala akasema napaka damu kwenye kitanda changu. Kama yuko sahihi na Mungu na kweli napakwa hiyo damu. Akapaka chumba kizima, akapaka nini? Wanaweza kuja wachawi wakawa wanafika wanaona damu wanaenda. Hii nyumba ina damu, twende. Sio ya mtu, damu ya Yesu, twende. Wanaenda wananyonga watu wa jirani. Maana kuna damu imepakwa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akachukua mtoto mdogo akamweka kwenye gari akapaka damu ya Yesu, alafu akamwacha. Gari likaanguka. Wengine wanakufa wote. Anabaki mtoto mzima. Kwa nini? Kuna kitu tulishindwa kuua. Sisi ni maajenti wa gizani. Tulitaka tuue, lakini huyu tumeshindwa. Amekaa kwenye buti ametulia. Aliyepeleka kwenye buti hatujui. Damu ya Yesu imefanya kazi, mtoto amelindwa, joka asimmalize. Kwa hivyo damu ya Yesu ina mambo ya ajabu sana. Ina vitu ambavyo ukivitumia kisahihi unaweza kuta maisha yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akupa pesa ameiloga. Amefanya nini? Yaani ameiloga alafu akakuletea ili ufe na wewe. Unachukua hiyo ukiwa na damu mkononi, unachukua damu ya Yesu mikononi. Naweka damu ya Yesu mikononi kwanza. Usishike pesa hujaweka damu. Alafu unaita, haya lete pesa hiyo. Unaweka hivi. Ukiweka hivi, madhabahu ya damu inatakasa hiyo pesa. Alafu haiwezi kukudhuru. Na utanunua gari, utapewa chochote utatumia. Wanasema hajafa, hajafa. Twende tuokoke. Maana hawajui kwamba kila kilichogusa hiyo madhabahu hutakaswa. Na imeandikwa kwenye Biblia. Na unatumia maandiko. Kile kigusacho madhabahu hutakaswa. Maana sio sadaka utakasa madhabahu, ile madhabahu utakasa sadaka. Na mimi nina damu ya Yesu kwenye mikono yangu, madhabahu ya damu ya Yesu. Basi leteni. Na ndio maana hata mtoto akiwa mbovu ukianza kumbandika mikono yako kwa damu ya Yesu, akili zinaanza kukaa kwenye mstari. Zinanyoka. Kwa sababu hiyo damu ina nguvu ya kufanya hiyo na kazi unayosema hiyo. Haya, haya, haya. Haya, maana mtu akiwa na pepo ukashika kichwa chake. Ukiwa unaongea hivyo unaweza kukuta pepo alishtuki. Akisogea hapo ukafanya hivi kwa damu ya Yesu. Hey! Kuna kitu kinaingia kinaondoa hilo pepo. Hii inaitwa damu. Kwa hivyo kuna mambo ya ajabu kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kazini huko kama unajua kuna hila kazini, sawa? Unafika na mimina damu ya Yesu.
Naweka damu ya Yesu kwenye kiti changu. Naweka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa wenye dawa wakija hapo utasikia anajikuna tu. Madam, kiti chako kina nini madam? Viti vyetu tukikaa tupate shida. Mama. Acha nini kakae kule kwenye ofisi yangu, anaondoka. Anasema haleluya. Na yeye damu imemwingia. Damu imemwingia huyo mtu. Kwa sababu hakujua siri ulipaka damu. Haya mambo mnaelewa eti? Hata kwenye kiti ukipandishwa cheo usiende kaa kwenye kiti tu. Walishakizinika kiti, wewe unaenda kukaa kwenye mazindiko. Paka damu ya Yesu, paka damu ya Yesu, paka damu ya Yesu, paka damu ya Yesu, paka damu ya Yesu. Na utaona kuna matokeo kati ya mikono yako na hicho kiti. Kuna kitu kina vutana vutana. Mbona kama sikia uchungu uchungu wa mikono. Ukimaliza, ukitaka kujua ilikuwa na nguvu za giza, ukimaliza tu kuomba damu ya Yesu, ukikaa hapo unasikia mikono imechoka. Dalili kwamba kulikuwa na nguvu hapa. Na mmebadilishana. Maana umemaliza nguvu za kwako kukutakasa kiti. Damu ya Yesu. Yeah, ni mambo ya ajabu katika damu ya Yesu. Yasiyojulikana na watu wengi, na ndio maana watu hupotea kwa kukosa maarifa. Sasa watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna vitu vingi vinasema damu ya Yesu. Unaweza kukuta jicho linauma, ukalishika tu hivi, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Uchungu umeisha. Nini kimefanyika? Tayari uponyaji umepatikana. Kwa kupigwa kwake msalabani tulipata kupona sisi. Na alipopigwa nini kilifanyika? Damu ilitoka na maji. Tumetakaswa. Kwa hivyo ni lazima kujua namna ya kutumia damu ya Yesu kwenye mazingira ya vita, mazingira ya maisha yetu, mazingira ya huduma. Unapoweka wakfu nyumba yako, usianze kuweka wakfu kwa kula tu na ugali na nyama. Tembea humo, weka damu kila chumba, kila chumba. Kuna watu wengine wanaweza kwenda kupanga nyumba ilishawekwa vichwa vya watu, hamjui watu wengine. Wengine walitimbia vitu. Unakuta watu maisha hayaendi. Unanielewa kweli? Unajua kuna watu na nyumba ambazo zina matatizo sana. Maana hawajui kwamba hizo nyumba zilijengwa zikaweka fuvu la kichwa. Sasa wanakaa kwenye nyumba zinawatesa tu. Sasa mpaka waweke damu ya Yesu. Wakiweka wakfu na kuweka damu ya Yesu, aidha watagundua kuna kitu hapa, alafu mwenyewe atawaambia jamaa, naomba tumeondoke kwenye nyumba yao. Inaishia hapo, au wataweza kuitakasa, watakaa. Vitu viwili. Ni kwa sababu mazingira yale yanakuwa tayari yametekwa na hilo damu mlioitamka. Kwa hivyo damu ya Yesu inaweza kumsaidia mtu katika mapambano ya kumzidi shetani anayekushtaki. Haleluya. Unaweza tu kumwambia watu mimi nilisamehewa na kutakaswa na nimeokoka. Haya mnayosema siyajui. Nana naongea sasa. Hapo imeisha. Kwa sababu umewaambia ukweli. Na umepitia damu hiyo ya Yesu na jina lake Yesu, na ushuhuda wa kinywa chako umesema wazi Yesu alikuokoa. Hivi mmegundua kuna vita vya kujitetea, si ndio? Nataka kujitetea wakati mwingine. Haya. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Inasemaje? Timotheo wa kwanza sura Timotheo wa kwanza sura Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Inasemaje? Kama utakuwa umeipata uisome. Timotheo wa kwanza sura ya Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Tutasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Nasema
Sura ya kwanza mstari wa 12.
Sema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya.
Yes.
Wala sitahayari.
Tahayari.
Kwa maana namjua yeye niliyemwamini.
Na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile kilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Amen.